Alaikum dada.
Alaikum salam kakaangu. Karibu sana kaka.
Nimeshakaribia, alhamdulillah, nimefika salama.
Ndio.
Niko vizuri. Dada, unatumia?
Ah, hapana kakaangu. Unajua mimi na hivyo vitu tofauti kakaangu.
Sawa sawa. Mimi bana nimekuja hapa lakini ngoja nisema nizimue kidogo. Nizimue kidogo.
Sister mambo. Sister, samani, samani, samani.
Safi safi. Sasa hapa kama gari hapa kidogo linapiga starter. Krum, krum.
Kaka bwana, hebu niambie.
Sasa kikubwa kilichonileta dada yangu,
Ehe. Ndio.
ninakuja na ghadhabu, ndio maana kidogo nikasema ngoja nikazimwe kidogo hapa ili nipate start. Kuna kitu kimenikera sana kwenye brain yangu, kimenikera sana, na aliyesababisha mkero huo si mwingine ni wewe.
Sister umependeza, nywele zako nyeusi zimetoka chicha. Sikia, negebuku.
Mimi kakaangu.
Ndio.
Kitu gani mbona najiona nipo sahihi upande wako?
Sawa. Wewe unajua uko sahihi, lakini mimi upande wangu nahisi sio mimi tu, hata upande wa mume wako hatupo sahihi.
Mume wangu mimi.
Hatupo sahihi. Swala lililonileta nisitaki nizunguke zunguke wewe, hapana. Ni juu ya mwanao Kinazi ambao mimi mjomba yangu.
Buku sina.
Najua nimechanganyikiwa na kilibopo, nigebuku sirudie mara mbili.
Sina hela kakaangu mimi.
Chiko.
Mjumbe.
Kaka bwana. Sasa kuhusu Kinazi kaka, mbona jambo lishapita?
Kwako jambo limepita. Hivi kwanza dada yangu. Sasa dada yangu wewe, nilitegemea uchungu wa pesa zako ulizokuwa unamsomesha mwanao. Bahati nzuri Mungu akamjalia akaenda shule, na bahati nzuri akamaliza masomo, anasubiri matokeo. Cha ajabu yeye kaja mwenyewe eti, mama nimepata mchumba, sijui nataka nimuoe, na wewe tena dada yangu tena sijui tamaa za pesa sijui, ukamkubalia.
Ina maana tabia yako hujaiacha tu.
Aku.
Anataka kuniibia huyu.
Nilikuwa nampa salamu, tunasalimiana, tunajuliana hali.
Muongo, anataka kuniibia.
Hivi wewe kijana, unajikuta nani katika mtaa huu?
Jumbe sijaribu, sijatia maji.
Nimekuonya mara ngapi?
Sasa we mama, we mama, we mama, uchungu wa mwana haujui. Kwa nini unamkubalisha mwanao leo hii hajamaliza masomo akaoe?
Kakaangu kusema hivyo unaniumiza roho yangu kwa sababu ungejua ile ndoa imepitikana vipi. Ndoa ilifanya nyumbani hapa nashindwa kupika, nashindwa kunywa maji, huwezi amini.
Sikiza kijana, nakwambia takupoteza.
Jumbe mimi nilikuwa namsalimia,
Dada,
Muongo, muongo. Alikuwa anataka aniibie.
dada si nilikuwa nakusifia dada, mweupe wewe mzuri unapendeza.
Aka, alikuwa anataka aniibie. Hujaniambia nikupe hela wewe? Mbona unajaniambia nikupe hela?
kakuchukulia chochote?
Hajachukua bado.
Ila kwa kuwa mimi na baba yake Kinazi tushamaliza, kakaangu tunaishi kwa amani kama ulivyotukuta.
Sawa, mmemaliza. Mimi mjomba alikuja nyumbani kuja kunisalimia, nimemsema sana na nikasema nitaenda kwa mama yako nitoe na mimi dukuduku langu la moyoni. Kwa hiyo kiufupi mimi bana nimemwambia mjomba sitaki kusikia hilo swala, asome. We mama, sisi tunaishia tu ku drink this like that. Tuna drink kwa sababu gani? Network hamna.
Atoka hapo.
Sawa.
Toka, potea. Umbavu wewe. Dada pole.
Asante mjumbe, nashukuru.
Ah, haina shida.
Nashukuru sana.
Kuwa na amani eh?
Haya, asante.
Ah, poa.
Nilikuwa naenda hivi lakini tena ngoja nipite huko.
Ah, haina shida.
Sasa unataka na mwanao pia network zisiwepo? Asome apate elimu ili asifanye kama sisi. Kwa mimi kiufupi nimekuja, lakini umeniuzi sana. Umeniuzi.
Basi jamani kaka, mimi kosa langu liko wapi eh?
Kumkubalia awe. Kwa nini umkubalie? Sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu mume wako kashamkataza na mmeshakubaliana sioe. Mimi la kwangu neno la kuondokea hapa. Mtoto tumuombe dua kwa Mungu, Asome afaulu, lile jumba lako lile la uzio wa makuti. Hili jumba lako mbele la uzio wa makuti libadilike lile la tofali kama ukuta huu. Mimi kwa pale kwangu na mimi pia ikiwezekana pale niweke naka japokuwa ka umeme kupitia mwanao. Ila sasa cha mwisho cha kuongea, nimekuja hapa haka nakamalizia, japokuwa kuna kingine
Ah, bwana kwanza kaka sikiliza.
nimekaweka benki sasa aka kajioni.
Sikiliza, mimi nimeanika mahindi yangu kwenda kupeleka wapi mashine kuja kukatengeneza mahindi.
Sawa sawa, aka kajioni kwa natakaje nifanyie mpango japokuwa nipate kingine ka mwisho ka usiku.
Ah ah. Kwanza ushanikela, nenda. Nataka ukija hapa uwe na akili zako timamu.
Kwa hiyo nimefanya makosa.
Unaelewa kakaangu? Yaani sikuelewi kabisa. Jambo uliongea sio baya, lakini sio katika hali kama ulikopo nayo. Nenda, mimi nimeshanika mahindi yangu, nataka niende nikasage mashine. Sikuelewi hata kidogo.
Kwa hiyo sipata hata kabuku.
Hata mia sikupi. Sikufichi.
Dada yangu, kama hujatoka tumbo moja, una roho mbaya. Hai.
Kwanza umekuja kuniziaki, una lolote? Nenda.
Ah, sawa.
Watoto wako si wako mjini huko wanasoma.
Ah, sawa.
Nenda.
Basi mimi acha nitoke. Akija mjomba na mmeo nisalimie.
Sina haja ya kumpa salamu kama hizo.
Mshakuwa hayo makubwa jamani.
Hai shoga yangu, nikasema leo huyu hata sitaki kukosa.
Mhm.
Nimelala zangu mida mida hivi asubuhi asubuhi. Kinasi kanitumia message, naomba uje nyumbani sijui na nini, kaenda bwana.
Usiniambie shoga yangu. Mhm.
Kufika kule ndo kanitambulisha kwa mama yake.
Wewe usiniambie wacha. Mbona unanidanganya?
Basi nakudanganya. Sema bahati nzuri sijapiga picha. Si unajua mimi sina simu kubwa na kiswaswadu.
We.
Ningekuwa na simu kubwa, ningepiga picha.
Mwanangu kakua ikapewa kijiji kukitawala, kapelekwa msituni kuwa simba. Vidaraja lisije likanipindua nikatumbukia mzee nikandenje, nitakiwa niwe kea. Hivi mbona kaka njiani? Huyu baba vipi?
Basi nakwambia pale mama mkwe kanikaribisha, nakwambia usiondoke mwanangu, lala hapa hapa, baadaye kuchinjie kuku, sijui na nini.
Kana kuona vile nakwambia.
Niacha tu. Akaniambia subiri mwanangu, naenda kuchukulia zawadi ya kitenge. Hey.
Usiniambie.
Jamani, mimi mama mkwe nimepata. Unajua nimepata mama mkwe.
Vizuri shoga yangu tena hapo ndio utulie kama mko anakupenda kweli kabisa kakupeleka.
Yaani sikuamini. Unajua mimi yani mimi nahisi sijui yani bado kama siku mbili au siku tatu ndoa ipite.
Wacha.
Yaani natamani hiyo sare nitembeze mwenyewe.
Tembeze mwenyewe tena. Mimi muda huo nipo wapi shoga yangu?
Enda toa hela hapo.
Baba unanizuia.
Yaani uko chini ya ulinzi, toa hela. Yaani huku na kukupita umekutana kwa nta. Toa hela.
Baba niache nipite.
Toa hela. Usiongee mara mbili nitakupiga mipanga ya kichwa. Toa hela.
Aha.
Mimi na akili mbaya sana. Toa hela. Usiongee mara tatu.
Basi sawa, ngoja basi nitoe.
Oh, usinichanganye. Toa hela, nitakuzikua, nitakuzikua.
Aya, sawa baba, natoa. Sawa, nimeshakusoma.
Nitakuzikua, unataka mimi. Toa hela chapu.
Sawa, natoa.
We boya nini wewe?
Natoa.
We boya nini wewe?
Natoa.
Ndio tunatembeza wote kwa kina nani kule, kwa kina Mwajuma kule tunatembea.
Ila usijali shoga yangu, ni kama nakuona yani siku hiyo.
Hapo tena mwanangu gauni langu wewe.
Sijui hata itakuwaje. Wewe hatari pale. Wacha we.
Ai.
Unacheza?
Ai. Ai. Ah! Ah! Kumbe unajua ngumi baridi.
Unachezea? Unachezea snake boy, snake boy, snake boy.
Si unajua ngumi? Ah! Si unajua ngumi baridi.
Snake boy.
Baridi.
We, tulia, tulia.
Baridi.
Tulia.
Si unajua ngumi baridi.
Tulia.
Nimeingia chumba cha mataira.
Sikiliza sasa.
Ai.
Unamwona huyo?
Ndio.
Anaitwa Snake Boy.
Snake boy.
Shamsoma eh?
Ndio.
Sasa babangu, tulia hivyo hivyo.
Ndio. Natulia, natulia, natulia. Sina popo.
Toa ulicho nacho mfukoni.
Sina popo.
Toa ulicho nacho mfukoni.
Mfukoni mimi tena, yaani mimi.
Yeah, yes.
Ah, usinifanyie hivyo. Natoa, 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 nachukua.
Toa. Toa, toa.
Natoa, natoa. Chukua, chukua vote, vote, chukua, chukua.
China, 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 China.
Chukua, mimi sina ugomvi na wewe, chukua vote.
Toa. Toa.
Chukua yani.
Weka mfukoni humu.
Chukua vote, vote. Vote kwako.
Weka.
Mimi sina ugomvi na wewe. Yaani mimi kukutana na wewe hata mdogo wako, sina ugomvi naye.
Shaelewa eh?
Eh, yaani sina ugomvi naye.
Nimeenda China.
Kweli kweli umeenda China.
Nimekaa miaka 25 China.
Kweli kweli. Ndio. Ndio.
Wewe.
Ah! Basi.
Aya, sepa.
Basi basi.
Sipa. Wewe.
Au sio mwanangu? Kwa hiyo utabonge la mjanja au sio? Kwa hiyo mwanangu unanikatilia mimi kwa sababu ya kipimbi huyu mwanangu.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Shida yangu mimi na mwanangu, mtoto dada yangu. Huyo mwanangu amepata mchumba. Lakini huyo mchumba sisi familia yetu yote tumhitaji huyo mwanaume.
Huyu sio Pimbi. Naomba tuheshimiane, sawa? Huyu sio Pimbi, huyu ni mpenzi wangu ambaye yupo ndani ya moyo wangu. Sawa? Naomba tuheshimiane.
Wewe usiniletee dharau kama hizo juu. Sijui unaelewa? Mchizi akipenda kapenda.
Kwa sababu huyo mchumba mwenyewe yani hatumuelewi elewi kwa sababu bado mwanafunzi afu yani hana uwezo wa kuweza kumhudumia. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hapa mganga unisaidie baina ya mwanangu na yule mwanaume. Waweze yani kila mmoja amchukie mwenzie, yani waachane kabisa, wachukiane.
Afu nibishi chochote na wewe hapa. Wewe huyu muone kama nyoka kwenye maisha yako. Unanielewa vizuri? Sikiliza. Mimi ndo mtawala hapa. Nikiamua hiki nimeamua. Wewe huwezi kunipangia kitu chochote. Na huyu kuanzia leo hii nikikukuta naye wewe, mimi unafikiri kimbia hivyo hivyo. Na maisha yako yote haya yanakukimbia hivyo hivyo. Sura hii ukiiona usisogelee karibu.
Dawa zense panozione, dawa zense zatatileka dawa longo hata na mwi. Yaani patile kama teja no zile pa, nobuni bila kukamya. Esi napo kilepa, lazima wakamie.
Alafu sikia mwanangu, nimeshakuelewa. Hiyo umetaka hujataka. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo umelizika kumkimbiza mpenzi wangu, si ndio?
Hiyo mimi hainihusu.
Papi, ona nitafutia nini mimi?
Mimi nakupenda wewe.
Mimi sikutaki, kwa nini unanilazimisha?
Hiyo umetaka wewe hujataka. Mimi ndo nitaamua. Sunabisha? Sasa mimi muuni kuliko wewe. Sikilizia show nalifanyaje.
Huyu mimi ananitafutia nini huyu? Mapenzi gani ya kulazimishana? Eh? Mimi nimeshasema sikutaki, bado unanilazimisha. Wewe ni nani?
Matatizo yako yote dada yamesikilizwa na kwenda kufanyiwa kazi kama itakavyo. Sasa naomba kafanyeni kazi kama dada anavyotaka yeye, na msiache hata moja agizo aloniagiza. Naomba wasauliane kama dada anavyotaka yeye mwenyewe, na hata mmoja simkumbuke mwenzie, na akimwona amchukie, amwone kama vile amemwona simba. Yeye asimtamani hata kumwona machoni mwake, yani adui awe mkubwa kwake. Dada, matatizo yako yanakwenda kufanyiwa kazi ndani ya muda mfupi. Siku mbili zijazo majibu yote anayopata. Na yeye mwenyewe atakuja kukwambia kwamba yule mkaka ampendi hata kumuona na amtamani tena kumuona katika macho yake. Anatamani hata afe kabisa katika ulimwengu asimuone kabisa. Sijui umenielewa kwa dadangu.
Sawa sawa mganga.
Na yote haya niliyokuambia, sasa ni muda wa matibabu yenyewe ndio yanafikia. Kwanza naomba kamata hii. Ishike kwa nguvu, kaza mkono dada. Na pana na mkono mmoja tu inatosha. Naomba kamata chupa na mkono huu. Nuia maneno yako yote yale unayotaka wewe. Sogea karibu, usiogope, sogea kwangu, sogea. Atwende nuia pamoja. Mizimu nawatuma kazi kwenu. Naombeni mkafanye kazi kama anavyotaka yeye. Na yote haya anayoyahitaji naomba yafanikiwe kwa haraka sana, kwa sababu nyinyi ndio ninayowategemea katika kazi yangu hii. Hii shughuli ni shughuli ya kweli inayoenda kufanyika kwa mbele yenu.
Ndio mmenipa dawa hizi ili nizifanyie kazi na nizifikishe kwa wateja kama inavyotakiwa. Dada, naomba niwe maneno yako yote, usibakishe neno hata moja. Kamata na hii. Nipe nani yangu. Kamata, usiogope. Hayo ni maji ambayo akikudondokea wewe na anakwenda kufanya kazi kama inavyotakiwa. Endelea kunuia dadangu. Endelea kunuia. Esi na esi hapa lazima akamie nalonga. Yaani esi na wenyewe dawa zenzi zitenda kali. Tikaka dawa longa hata namwe. Ule kitenda utani hata kidogo. Na dawa na mpeli ndo dawa za tai. Sasa ndo dawa za tai kazi longo hata kidogo. Sasa ni dawa za tai kabisa.
Shikamoo.
Ai, malaba. Zuchu. Zuchu. Sorry. Njoo mara moja, njoo mara moja.
Unaniita nini?
Njoo mara moja. Njoo basi.
Mimi na kaka zangu ujue.
Ah, mtoto mkali kama nisikilize konta mtauto, nisikilize konta. Sogea. Mtoto mkali. Mtoto umetoka chicha. Mtoto umefana Zuchu. Nywele nyeusi. Swali nguo zako nzuri. Mtoto unanukia. Sasa kwa mtoto mkali, mtoto umependeza, yani mtoto unanichanganya, mtoto unanivuruga, mtoto nilivyokona ni yani chikumuni ni yani nimepoa.
Nakusikiliza.
Ai.
Ndio chonitia hapa hicho.
Sikia mtoto mzuri, mimi nimekuelewa. Niandikie namba hapa.
Baba.
Yaani konta mimi naingizwa, yani demu yule ananiingiza mimi konta mjini. Kachukua simu yangu hivi hivi. Aso kweli. Mimi konta wote najua na akili mbovu. Simu yangu atarudisha.
Nimekuona ulikuwa unaongea na kijana mmoja, na huyo kijana namfahamu, nishamwonyesha jambo moja yule, ndio maana akanikimbia pale. Ni nani yule?
Usimwogope babake wala mjomba wake. Hata kiona cha mtema kuni.
Kabla sijakuzabua, ni nani yule? Ina maana ni nani?
Mimi nilikuwa tu napita pale sasa, sijui ndo yeye akaniita tu, mimi nimemwamkia shikamoo, sijui alikuwa anataka kuniibia.
Kwa hiyo umekuwa sasa umeshaanza kuwa na vibwana vibwana, si ndio?
Hapana, mimi nilikuwa napita pale, mimi nilikuwa napita nimemsalimia ndo akaniita, mimi nikaenda nyumbani, sijui alikuwa anataka kuniibia, ila mimi sijajua.
Sikiliza, kuna kitu nimekiona pale. Wewe sasa hivi una simu? Ulishika simu pale
Ndio simu alinipa.
ya kwako ya nani ile simu?
Simu ya kwake yeye.
Ya kwako yeye. Sasa kwako imekujaje? Sema haraka, nitakuzabua. Nitakuzabua. Ilikuwaje kwaje imefika kwako simu yake?
Alinipa tu nimshikie mara moja.
Leta simu hapa. Leta. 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 Kumbe anamtouch eh? Kwa hiyo simu ni ya kwake yeye.
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia leo, mara ya mwisho na mara ya kwanza kukuona unasimama uchochoroni na wanaume. Unanielewa? Nitakukata kichwa chako hichi, nitakuchinja. Change type. Enda ndani. Sasa nimepata msimu. Kama yeye alijifanya mjanja kuingia mjini, sasa nimemuingiza mjini. Na hii simu ishakuwa mali yangu.
Samahani sana.
Mimi nimekuja hapa nina mashtaka nimekuletea. Na mashtaka haya ni kuhusu binti yako yule wa kike. Kiukweli mzee wangu, nimeamua kuja kwako kabla sijaenda ngazi za juu, kwa sababu nimekaa nimefikiria ni bora nije kwako kwanza nilete mashtaka haya. Najua kivyovyote wewe unaweza ukayamaliza kabla sijaenda ngazi za juu. Kiukweli binti yako amenikosea heshima sana. Mimi nina mpenzi wangu, tena nampenda, ananipenda, tunapendana, na muda si mrefu tunatarajia kufunga ndoa mimi na yeye, kuoana. Sasa kuna siku moja binti yako aliniita, kutana njiani, akanisimamisha. Baada ya kunisimamisha akaanza kunitongoza. Umeona bwana? Sasa mimi nikamkatalia. Kiukweli nilimkatalia.
Hapo hapo kwanza nikukanushe shemeji yangu. Umesikia baba? Yaani anachokifanya kweli kabisa sio kizuri. Anaingilia mapenzi ya rafiki yangu, hawakai kwa amani, hawakai kwa uhuru. Anapenda ubabe, anafanya ubabe. Juzi tu katoka kwa akaba shemeji yangu. Anachokifanya mwanao sio kizuri. Kwa nini aingilie mapenzi ya watu? Kwa nini anafanya hivyo?
Hebu ngojeni kwanza niwaambieni kitu kimoja. Wewe na wewe. Mimi naona paka kama mmekuja kuchamba, ninavyoona mimi. Hapa nyie kama mmekuja kuchamba.
Hapana.
Kwa sababu hili jambo sio la kuniletea mimi bwana. Wewe mwanaume umetongozwa. Kubali. Unakuja kukataa, unakuja kuniambia mimi. Masuala mimi hayanihusu bwana.
Sasa mzee wangu, ukisema hivyo unakosea.
Baba, tulia kwanza shemeji. Baba, samahani kama tumekukosea au tumekuja hapa kuvunjia heshima. Sisi tumekuambia tunajua wewe yule mtoto wako, lakini utamuelekeza baba.
Ngoja wewe, mimi sio babako. Mimi sio babako. Katafute babako huko. Oya, mimi sitaki mnisumbue bwana.
Sasa nisikilize.
Nikitulia mimi niacheni.
Okay.
Oya, niache kwanza. Niache, nikiongea nimeongea. Hakuna mwingine kunizuia.
Sawa.
Shemeji yangu, shemeji,
Hapa simekuja kwangu. Oya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
sikiliza. Shemeji, achana kugombana naye. Hapa tupo kwake kwenye utawala wake.
Tulia.
Shemeji muache. Yes, hataki. Hapo anapotaka si tufike, tutafika shemeji yangu. Mtu ondoke, achana na mtu mzima, atafute masuala mengine.
Lakini mzee wangu, nimekuja kiustaarabu tu.
Tuondoke shemeji yangu, kwani vipi? Ah.
Sawa. Kilichoniuma zaidi, kilichonileta hapa mimi, kilichoniuma.
Shemeji, mtu ondoke. Tuondoke bwana shemeji, achana naye jamani.
Ananiletea fujo mbele ya mpenzi wangu mimi.
Wewe sikia, nenda kokote, nenda ngazi za juu, ngazi za chini. Mimi simwogopi mtu.
We baba, lichomkuta mwanao yani
Tokeni kwanza. Toka.
Yewala baba, yewala.
Oya, msinichanganye, tokeni bwana
usijali, mtu ondoke shemeji yangu.
Baba tunaondoka.
hapa. Vipi nyinyi? Hala.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini, saba.